Tuma malaika, Yesu tuma.
Eh, Chiwawa. Kwani kunaendaje Yesu anatuma malaika?
Wacha Mungu atume malaika kwa sababu mimi sijui kunaendaje kabisa, kwa sababu nikipata sponsor ananiacha.
Kwani ukwangi na malaika unakuangu mumeachana ama?
Imagine ile sponsor wangu aliniambia, alikuwa amenipromise ananipeleka Mombasa. Ndio hiyo nasikia ati wamepeleka familia wake, mimi nimebaki. Hata nguo ya Christmas hakunibaia. Hata nini shopping ya Christmas hakuna kitu amenibaia.
Mwenye ulikuwa unaniambia alikuwa amekwambia wewe ndio type yake ama mgani?
Imagine huyo sasa.
Na usiliniambia wewe amekwambia wewe ndio first priority, bibi yake hata hajui kuoga.
Exactly.
Haya.
Exactly.
Kwani sasa bibi amejua kuoga?
Ni kama
Bibi amejua kuvaa?
alikuwa amesema bibi yake ni mchafu, hajui kuvaa, hajui kuoga, nywele ni wiki kila saa, asuki ingine. Ndio hiyo sasa ameniacha, ameenda na familia yake.
Na sasa wewe umejulia wapi kama wako huko Mombasa? Umeona kwa social media wakijipost?
Si nimeona?
Wakijipost.
Eh.
Sasa ukifungua unasikia tu kufaint
Mi karibu ni venu nakuja kusema mimi hata chakula yako kitu unaniona tu hapa nimekaa nimekonda kukondeana chakula yako kitu.
juu ya sponsor.
Si ndio?
Na ni bwana ya mtu.
Mtu akupromise alafu tena anakuruka unaspila aje kama ingekuwa wewe. Uone venye nimekonda kukondeana.
Unajua kitu imenifurahisha ni nini? Nilikukataza mabwana ya watu. Nikakwambia mtu atakuja akwambie sipendi bibi.
Na iko bwana ya mtu kweli, hakuna bwana ya watu. Landu si sasa kwa sababu maisha yamekuwa ngumu sasa ni kulandu si hakuna bwana ya mtu. Kwani Mungu alikuwa ameandika huyu ni bwana ya mtu, huyu ni ya mtu, aliandikwa wapi na mgongo iko andikwa he?
Kwa sababu sasa wewe umesema mchee, saa hizi umeacha hapa familia imepelekwa Mombasa. Hiyo inamaanisha mtu ako na familia yake, anapenda familia yake, anakuenjoy. Na nilikukataza kitambo ukakosa kusikia. Ati nimeambiwa mimi ndio mrembo, nitapelekwa sijui Mombasa na ndege, sijui nini. Sasa uko hapa unakaa kama mwenye utakufa kesho juu ya stress, juu ya mwanaume. Mabwana ya watu wachana naye. Mtu akikwambia bibi yake ni mbaya, ujue ndio mbaya. Bibi ya mtu anakuanga first priority.
Nimeshagundua mwanaume anakuwa wewe ni mzuri wakati mko na yeye, lakini akienda kwake bibi yake ni mzuri.
Na si ndio unaona ukiwa akienda kwa bibi yake anakuambia usinipigie simu. Juu anajua bibi yake ni mtu ya maana, hataki ya kumkasirisha.
Hataki wakosane, hataki wakosane. We tu kwa hapa unakaa kama nugu, unamupigia, unamutext kila saa, kumbe hakutaki, anapenda bibi yake.
Na sasa umeamini vile nilikuwa nakwambia?
Nimeamini, nimeamini.
Sasa familia ya watu wachana na mwenye ako na bibi wachana na.
Nayo. Nayo.
Haya. Nadhani umenisikia through experience sasa.
Nimekusikia.